Muhammad, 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 Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika vipindi vilivyopita tumeangalia kwa kina sana maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na familia yake, kwa maana ya watoto wake na wajukuu zake, na tumeona mapenzi makubwa aliyowekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa binti yake Fatima radhiyallahu anha na kwa wajukuu zake Hasan, Hussein na Muhsin, ambao ndio kizazi endelevu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulionyesha nafasi ya mzazi kwa familia yake na mapenzi anayotakiwa mzazi ayaonyeshe kwa familia yake, na tukataka tujipime sisi kama wazazi kwa kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokiweka kwa kusema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake na mimi ni mbora kwa familia yangu. Na tumeona ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa familia yake. Imebaki mimi na wewe ambao tunaliwazika au tunafundishika na mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, sisi ni bora katika familia zetu? Majibu kila mtu anayo. Najiangalie wewe mwenyewe, mahusiano yako na mwenza wako, mahusiano yako na watoto wako pale nyumbani yakoje? Je, watoto wanakufurahia? Je, kuna mapenzi baina yenu? Au je, ukiwa haupo wao ndio wanatawala? Kwa maana panya kaondoka, paka kaondoka, panya wanatawala sasa hivi nyumbani. Unaweza ukajipima wewe mwenyewe, kwa sababu tunaelewa ndugu zangu watazamaji, kila mtu anajifahamu. Kuna wazazi wengine yani akisafiri anajua kabisa kule nyumbani sasa hivi ni sikukuu, watu wako likizo. Badala ya watu kuwa wanasikitika wanasononeka, labda baba atarudi lini, watu wanasema bora asirudi kabisa, huko alipokwenda apatwe na corona huko, na tusikie tu amezikwa na serikali, amefia huko huko. Maana ni balaa tupu nyumbani, yani mtu ni kero kero kero, mtu una gubu lisiloisha kwa familia yako. Wallahi inasikitisha ndugu zangu watazamaji. Kuna watu tabasamu zao, furaha zao, hadithi zao, vicheko vyao, mizaha yao mitaani huko, kwenye vijio vya kahawa, kwenye magrupu, kwenye nini, lakini akitoka kule akifika karibu na nyumbani anakunja uso wake, utafikiri mtu ambaye amekula ndimu au sijui amekula kitu gani, kwa makusudi kabisa. Na akifika pale serious, hata akisalimiwa salamu alaikum haitikii saa nyingine bila sababu yote ya msingi. Basi anataka aonyeshe tu kwamba baba kafika, kaingia, watu wote pale sasa hivi waanze kumtetemekea, mwekeni baba yenu chakula, mtafutieni sijui maji, mfanyieni hivi na hivi. La, huo ufalme huo aina gani huo? Huo kusema kweli sio katika adabu za Kiislamu hizo. Hizo ni mila tunazichukua, tunafundishana sisi wenyewe, mila potofu. Watu sema ukicheka cheka sana bwana na watoto wako wanakupandia kichwani bwana. Wewe nyumbani pale ukiingia unatakiwa watoto waanze kutafuta njia, kila mtu anaingia huko anatokea huko, yani baba kaingia, basi na wewe unajihisi fahari kwamba da, mimi mwanamume kweli. Jipime katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahli. Ukhairia na ubora hapa ndugu yangu sio kuleta tu chakula nyumbani, vipeto vya mchele, sijui na sukari, mafuta. Kwa nini mna shida gani hapa? Kila kitu mimi naleta. Watu hawaishi kwa chakula tu, shekhe wangu. Watu wanaishi kwa vitu vingi. Chakula ni sehemu muhimu, lakini uwepo wako wewe kama baba mlezi wa familia ile ni muhimu. Uonyeshe mapenzi yako. Kama hutoonyesha mapenzi yako kwa mke wako na mke akaonyesha mapenzi kwa mume wake, na nyinyi wote wawili hamtaonyesha mapenzi kwa watoto wenu, mkakaa mkazungumza nao, mkajua tabia zao, mkajua changamoto zao, mkajua mahitaji yao, mkajua matarajio yao ya baadaye, na mkapanga mipango yenu kutokana na hali kama hiyo, kuna faida gani ya kuwa sisi ni wazazi? Na ndio maana mshairi mmoja akasema, laisa alyatima man mata abawahu walakin alyatim man kana lahu abun wa ummun mashghul. Si yatima yule ambaye amefiwa na wazazi wake wawili, bali yatima wa kweli ni yule ambaye ana baba ana mama, lakini wako busy, hawana muda wa kushughulika na watoto wao. Kwa hiyo ndugu zangu, swala la tarbia, swala la malezi katika umma wetu huu wa Kiislamu imekuwa ni changamoto kubwa sana, na tusidanganyane, sababu kubwa ya kuporomoka kwa maadili ya vijana wetu katika jamii yetu leo ni sisi wazazi. Tusitafute mchawi mwingine, sisi ndio wachawi. Leo watu wanazungumza, vijana wa sasa hivi bwana, vijana wa akhiri zaman, vijana mafiraun, maibilisi wakubwa, kila kitu wanacho wao, madawa ya kulevya, unga, uzinifu, wizi, matusi, sijui nini, sijui nini. Wazazi wanalalamika, lakini ukweli, nuibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibu siwana. Tunaitia aibu zama zetu watoto wa sasa, wakati aibu ziko kwetu sisi, na zama hazina aibu yoyote, sisi ndio aibu ya zama tulizonazo. Sisi wazazi tusikimbie masuhulia, ni kwa sababu tunakwepa masuhulia yetu ya kuwalea vijana wetu katika misingi tuliofundishwa na Uislamu. Tumeona jinsi alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea vijana wake, alivyomlea Bi Fatima radhiallahu anha na wajukuu zake. Haya ndio malezi ya kuwakuza vijana katika maadili yaliyokuwa mazuri. Vijana wa sasa hivi tofauti kabisa na vijana wa zamani. Vijana wa sasa hivi wapo katika zama za teknolojia, wana uwezo mkubwa wa mawasiliano. Akili zao zimekuwa, uwezo wao wa akili na kufikiria, wanafikiria haraka sana kwa sababu ya kuwa na maendeleo makubwa katika pande ya teknolojia. Kwa hiyo lazima tuende nao kwa mujibu wa zama tulizokuwa nazo sisi. Ni lazima tupate muda wa kuwasoma, tujue wanachokihitaji, wanafikiria nini, tujue marafiki zao ni kina nani, wanasoma wapi, wanafanya nini, ili kuweza kuwakuza katika makuzi yaliyokuwa mazuri. Lakini wazazi wengi tumeacha majukumu haya. Leo watoto wetu wanalelewa na jamii, wallahi hawalelewi na wazazi. Mtoto leo analelewa mtaani na majirani, mtoto analelewa na televisheni masaa yote kwenye TV kuangalia mamisalsal, kutoka hii inaingia hii, kutoka hii inaingia hii. Mtoto anazaliwa analelewa na simu ya mkononi, wewe wanaingia kwenye ma YouTube, wanaingia katika, mtoto mdogo kabisa wa primary school, kiacha simu yako tu ameshaingia kwenye YouTube tayari. Haya ndio malezi wanayoyapata. Mtoto analelewa na masuala ya maredio, mamziki, mabongo flavor, sijui manini, wasanii. Ndio malezi wanayoyapata. Akienda shuleni anakutana na wenzake, nao wana malezi wa aina hiyo hiyo, majirani wana malezi ya aina hiyo hiyo. Kwa hiyo mazingira yote yaliyowazunguka watoto wetu wanavuta hewa ya sumu ya kuwakuza katika makuzi yasiokuwa mazuri. Sasa bahati mbaya kabisa wanamkuta na mzazi naye hana time kabisa, yuko na mambo yake tu, hajui kabisa watoto wake wanasoma nini, wanakwenda wapi, marafiki zao ni kina nani, wanaangalia nini kwenye TV, wanasikiliza nini kwenye headphone zao, wala haimuhusu. Kwa hiyo tatizo kubwa ndugu zangu wazazi lipo kwetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake mashuhuri, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa katika dini ya maumbile. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ni wazazi wake wawili ndio akamfanya akawa na tabia za kinasara, akawa na tabia za kimajusi na kishirikina, akawa na tabia za kiyahudi na za kimaterial, yani kupenda dunia. Wazazi wawili wanavyomlea. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudisha masulia ya kuharibika kwa watoto wetu ambao wanazaliwa katika dini salama, wanazaliwa katika fitra na maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anatia dosari za maumbile haya ya Mwenyezi Mungu? Abawahu, wazazi wawili, baba na mama. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usingizie, shuleni alipokwenda amerudi mtoto wangu amekuwa mwizi, chokora, mzinifu. Wewe ndio ulomchagulia shule.
Wewe ndio ulimpeleka pale shule ile, kwa sababu ile shule wanafaulisha sana, wanapata watoto wote wanapata division 1 na 2, hakuna anayepata 3 wala 4 wala 4 wala 0. Sema hapa ndo nipeleke mtoto wangu. Hukujali maadili pale. Shule mchanganyiko wa vijana wa kiume na wa kike, mavazi ndio hayo tena. Wewe uliangalia tu mtoto wangu mimi nataka awe daktari, nataka awe engineer, nataka awe mwanasheria, nataka awe kitu gani kama nilivyokuwa mimi. Hukuangalia upande wa maadili yake. Wewe ndio umemfanya mtoto wako amekuwa na maadili yale, kwa sababu wewe kwa pesa zako na nguvu zako na uwezo wako umempeleka pale. Kwa nini usimpeleke katika shule ya Kiislamu ya uhakika kabisa, ambayo una hakika kabisa hapa kama ni binti atasoma katika maadili yaliyokuwa mazuri? Hatusemi kwamba shule zote ziko safi hazina makosa, la, lakini kuna daraja za munkarat, daraja za munkar ambazo zinapatikana katika shule hizi mchanganyiko na shule za Kiislamu zinatofautiana. Tafuta shule ambayo unahisi kwamba munkar wake ni mdogo, mpeleke kijana wako. Hiyo ni ijtihadi ambayo wewe mwenyewe umeifanya. Angalia madrasa, asome dini katika wakati wa likizo yake. Ni mzazi ndio unaifanya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, nimesimama hapo kuzungumza baada ya kuwa tumemzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, jinsi gani alivyoweza kuwalea familia yake, ili tujirudishe hapa katika mafundisho ya Kiislamu katika malezi ya vijana wetu. Maadili yameporomoka kwa kiwango kikubwa sana, na ni lazima tukubali kwamba tusimtafute mchawi, wachawi ni sisi. Tukikubali hilo tunaweza tukarekebisha. Kurekebisha kunaanzia wapi? Kwa kurekebisha malezi ya watoto wetu, kwa kuwafanya watoto wetu wakawa ni marafiki zetu, kwa sababu kuna aina nyingi za malezi. Ulezi wa kumlea mtoto kwa ukali tu hausaidii. Mtoto anakuwa adui yako, anakuchukia, anakufichia siri, hakuelezi, anakuogopa, anapata washauri wa nje. Hii ni kwa baba na mama. Kijana wa kiume anatakiwa apate ushauri kwa baba yake, kijana wa kike apate maelezo kutoka kwa mama yake. Ikiwa mama naye yuko mbali na binti yake, yeye ni mkosoaji mkubwa kila siku kumkosoa binti yake, na hana mapenzi ya kuzungumza naye na kumfahamisha maisha, binti huyu hatamueleza ukweli. Atakutana na changamoto nyingi shuleni za vijana, ataandikiwa vibarua, atafanywa nini, watamtafuta watu. Anataka ashauriwe kuhusiana na jambo lile, lakini anajua akimwanza mama tu atakachokipata pale ni kuhukumiwa kwamba wewe ni muhuni, ndio maana vijana wanakufuata, tabia yako mbaya, inawezekana umefanya nao uchafu, akahukumiwa. Sasa mtoto anaona kwamba mimi kwa nini niingie katika kumshauri mama ambaye hanisikilizi? Kwa hiyo anakwenda kutafuta marafiki wa pembeni, anazungumza nao, na marafiki wa pembeni ndio wanampotosha kwamba kwani wewe una wasiwasi gani? Wewe si ukubali tu, si umkubalie tu, utakaa mpaka lini hivyo? Huna rafiki na hivi na hivi na hivi. Hatimaye binti anapotea, mwisho wa siku unakulia kuletewa ujauzito, mtoto haendelei na shule tena, ameharibikiwa na maisha yake. Kwa sababu gani? Amekosa kupata ushauri mzuri. Wataalamu wa masuala ya malezi wanatuambia asilimia zaidi ya 70 ya kuharibika kwa maadili ya watoto wetu yanatokana na yale makundi yanaitwa makundi rika, yani wale ambao wanamzunguka mtoto wako. Wale ndio ambao wanaweza kumshawishi kwa asilimia zaidi ya 70 kama kundi rika lile sio zuri. Kwa sababu gani? Anawasikiliza sana wenzake. Sasa wewe mzazi ukiwa katikati pale, ukawa wewe ndio chujio na chekeche na mizani, anapokuwa ameshawishika na makundi rika akaja akasema mama yangu nikizungumza naye ananipaga maneno ya busara sana. Binti akaja akamwambia mama, kuna hili na hili na hili, wenzangu wananiambia hivi. Wewe utamwambia hapana mwanangu, wanataka kukupotosha, sio kweli, ukweli ni 1 2 3, fanya hivi na hivi na hivi. Utakuwa tayari umeshamuokoa binti yako. Lakini kama huna time, huna mapenzi ya kuzungumza na binti yako na kumpa nafasi, basi uelewe kwamba atapata walimu wengine ambao watampotosha, na hali kadhalika baba na kijana wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, familia zetu zinatuhitaji, na kikubwa ambacho kinahitajika kutoka kwetu sisi ni uwepo wetu, ile availability ya wewe kama mzazi kwa watoto wako, kuwasikiliza, kukaa nao, kutembea nao, kutoka nao nje, kuwapa muda, kuwauliza maswali, ili uweze kutengeneza ukaribu nao. Watakupenda, watakueleza yote yaliyomo katika nafsi zao, na watakufanya wewe kuwa ni mshauri mkubwa. Na hapo ndo utaingia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu Ni yule aliyekuwa mbora kwa familia yake. Ndugu yangu, wewe na mimi tuwe wabora kwa familia zetu, tuzitunze familia zetu, tuzipende familia zetu, tukae na familia zetu, tuzungumze nao, tuwape mwongozo, tuwarithishe vitu vizuri ambavyo sisi tumerithishwa na wazazi wetu. Kweli maisha yamekuwa yako busy, mishughuliko imekuwa iko mingi, lakini mtu hakosi nafasi masaa moja, masaa mawili ya kukaa na familia yake. Inshallah mpaka kipindi kijacho. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, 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 Muhammad.